E bana, najua tuko najiuliza vijana wanapata wapi pesa bwana. Leo niko na jamaa yangu dalali wa kimataifa ambaye pia na imani pia kwenye Instagram pale umekuwa ukitembelea, labda pengine ulishakutana naye na ukawa unajiuliza dalali wa kimataifa sasa hivi ni moja kati ya vijana ambao pia wanasemwa sana kwenye mitandao. Nimeona nimtafute leo dalali wa kimataifa tupige naye story kidogo. Kuna vitu vingi sana ambavyo pia pengine hatujavizungumzia kwa muda mrefu. Leo dalali wa kimataifa ni naye na tutapiga naye story, na nimependa jinsi ambavyo pia nimemkuta amerelax, ametulia, akasema bana Roje, njoo maeneo fulani hivi ndo nipo ambapo nimetulia sasa hivi, natuliza akili ili maisha yaweze kuendelea. Na tunamuona dalali wa kimataifa yuko busy kidogo. Dalali, mmechachuka na nyie.
Ah, sana. Sasa hivi tunaona madalali tunaoa watu wazito wazito sasa hivi. Unajua madalali walikuwa wanachukuliwa kama ni watu wa kawaida sana. Lakini kiukweli nikwambie, udalali ni kazi bana.
Udalali ni kazi eh?
Ni kazi.
Watu wanachukulieni poa sana, wanasema ah, dalali kitu gani bana? Una date na dalali, dalali hana hela.
Ana hela? Unajua nikwambie kitu Roja. Mimi sitaki kuongea kwa maneno sana. Labda nikuonyeshe mfano. Dalali ana hela. Mimi sinaonyesha kila siku hela. Mimi si fake life. Na mimi ngoja kwanza, tulia, tulia nikuonyeshe mambo. Unajua wanaposema madalali hawana hela, kwa wanaongea vitu ambavyo hawavijui, au sio?
Bwana bwana bwana.
Usiangalie sana.
Wenyewe wanasema mambo ya sapampa.
Ngoja tukuonyeshe tu hizi hapa. Dalali hana hela, si ndio? Wewe umenikuta wapi mimi? Hii sehemu unanikuta ni ya kawaida hii?
Bana, sio mchezo.
Eh?
Sio mchezo.
Na hela hizi hapa. Sasa hivi hizi hela unazoziona hapa, mimi nataka nikwambie kitu. Kuna dada mmoja anaitwa nani? Malaika. Yule dada siku hizi naona hana mwanaume. Mimi namtaka yule. Na ukamfikishie taarifa.
Malaika, malaika gani? Malaika cute?
Namtaka yule dada. Na hii hapa ni hela yake ya vocha. Yaani popote utakapomuona mwambie dalali wa kimataifa anataka kufunga ndoa na wewe. Na hii ni hela yake ya bando tu, hii ya bando. Sawa? Tumemaliza Roja wewe.
Hiyo ni milioni ngapi hiyo?
Hapa ni 1 2 3 4 5. Hii kama milioni 10
Milioni 10. Yaani hiyo unataka kumpa malaika tu kwa ajili ya vocha.
ya vocha tu.
Ah, bana dalali wa kimataifa umeshindikana.
Anitafute popote pale. Mimi sinakwambia. Nimeona watu wengi wananipigia simu baada ya interview ya huyu dada fulani, huyu si unamjua, kuna interview moja imeruka kwamba ameolewa na dalali.
Ah, unamzungumzia Posh Queen.
Sasa nimepigiwa simu nyingi sana. Watu wananiambia hamna dalali mkubwa hapa Tanzania, ama Dar es Salaam kama wewe. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa umemuoa. Nikamwambia jamani, acheni mambo.
Watu wanahisi labda wewe ndio umemuoa Malaika.
Nikamwambia mimi sijaoa. Bro, simu nyingi umeona hii? Nimesave wanasheria. Sasa wanasheria wangu walikuwa wananipigia wananiambia kwa nini umeoa kimya kimya? Umeona simu hizo? Zote hizo wananiambia kwa nini umeoa kimya? Nikamwambia mimi sijaoa. Mimi sijaoa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi namtaka Malaika.
Ah, baada ya kusikia dalali mwenzako amemuoa Posh Queen, kwa hiyo unataka kumuoa Malaika.
Namtaka Malaika popote alipo nitafute.
Ah, nguvu ya pesa hii.
Nguvu ya pesa babu.
Sawa. Najua tutamfikishia message yake vizuri sana Malaika, labda pengine kwa sababu tunajua Malaika muda mrefu tangu achane na aliyekuwa mume wake. Bwana Ricardo Momo haja expose kabisa mahusiano yake kwenye mitandao, kwa sababu pia na wewe umejitokeza, labda anaweza akakufikiria fikiria kidogo.
Kabisa, yani anatakiwa kunifikiria sana, sio kidogo.
Kitu gani ambacho umekipenda sana sana kwa Malaika?
Baba mkitu ile baba. Chuma ile wewe uoni? Wewe unataka nikwambie nini? Wewe unataka hivyo mbona? Ona chuma ile.
Lakini Malaika inaonekana mwanamke fulani expensive sana. Huoni kwamba atakufilisi?
Hawezi kunifesi, hawezi hata kidogo. Hata kidogo bro, hawezi hata kidogo. Wewe niamini tu kwamba hawezi kunifilisi. Hawezi kunifilisi.
Kwa nini sasa hivi nyinyi madalali mmechachuka sasa mnahitaji kuoa wanawake ambao pia labda wako kwenye fame na nini, labda kwa sababu dalali yule ambaye yeye hajajulikana mpaka sasa na wewe unataka kumuoa Malaika. Kwa nini mmechachuka kwa upande huo?
Mimi naweza nikasema labda ni kwa sababu unajua watu walizoea kwamba wasanii ndio wanatakiwa kuoa wanawake wazuri. Au labda wafanyabiashara wakubwa ambao labda wana mahela yao huko hayajulikani wanatoa wapi, si ndio? Lakini nikwambie kitu bro, kwa sasa hata madalali tuna heshima yetu. Na kama mimi nimeweza kubadilisha industry ya madalali yani. Yaani madalali wote mimi sasa hivi nimewafanya waheshimike. Kwa hiyo mimi kumuoa Malaika ni kwanza nitamuongezea hata status yake zaidi ya hapo alipo sasa hivi. Yaani naweza kumuongezea sasa kuliko hapo alipo sasa hivi.
Ukiachana na pesa unataka kumuongezea nini?
Yule Kwanza nikianza naye tu uchumba, licha ya kumuoa, kabla ya kumuoa nikianza naye uchumba nitampa gorofa Goba.
Wacha.
Nitampa gorofa Goba.
Hilo la kumpa tu sio mahali hujatoa mahali.
Nitampa gorofa yeye kama yeye akae, na nitampa na gari ya kutembelea aina ya Benz, eh. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tutaplan sasa mambo ya ndoa na nini na mengine yote. Hivyo tu.
Bwana bwana bwana. Una namba yake?
Astaki namba yake, yani namba yake inabidi tukutane mimi na yeye, si ataona interview. Kwa mimi sitaki kuomba namba kwa mtu. Sio kwamba nashindwa kupata namba ya Malaika. Kwa sababu hamna mtu mimi sizungumzi naye, hususan hawa maarufu. Hamna mtu sizungumzi naye. Yaani maarufu wafanya biashara na hamna mtu mimi siongei naye. Kwa sababu unajua mimi dalali wa kimataifa ndugu yangu. Ushaambiwa dalali wa kimataifa. Hamna mtu, yani namba yake nikisema hata sasa hivi nitumiwe natumiwa hapa hapa unaona na nampigia, lakini sitaki. Nataka aone interview tukutane. Tutengeneze maisha, au sio? Unajua mambo mengine ni private ndugu yangu. Tunaongea wenyewe wawili.
Sawa. Bana juzi kati bwana kwenye peji yako ya Instagram ya dalali wa kimataifa ya backup tuliona uliposti picha, I mean clip ambayo pia ikikuonyesha ukiwa na jamaa zako wawili na wewe ulionekana upo katikati pale na umevaa taulo na ukielekea kule Arusha kwa ajili ya shughuli zako binafsi. Na moja kati ya comment ambazo pia nilikuwa nazisoma pale kwenye Instagram page yako, watu walienda mbali sana baada ya kuonekana wewe au na umevaa taulo na uko kifua wazi unazungumza, watu wakasema oh jamaa dalali wa kimataifa anatambika, mambo ya Kiswahili na nini na nini, labda pengine pesa iweze kuflow na nini na nini. Kwanza tuanzie kwenye hiyo clip yako ambayo pia ilikuonekana umevaa taulo afu kifua wazi, watu wakahisi kwamba ni mambo ya Kiswahili, mambo ya kishirikina.
Hapana. Mimi sio mshirikina na wala
Angalia huko kamera,
sijihusishi na masuala yoyote ya ushirikina. Ile clip nilichukua kwa ajili ya kutangaza t-shirt zangu ambazo nilikuwa nimezitoa pamoja na kofia, na kitu kikubwa zaidi nilikuwa na promote safari yangu ya kuelekea Arusha ili watu waweze kuniona, wanipe majumba, wanipe maviwanja, niuze. Lakini masuala ya ushirikina mimi sipo. Japokuwa watu wengi sana wanaongea si mshirikina, mimi sio mshirikina bro. Hata hapo wewe mwenyewe mwandishi, mimi nakupa hela unaondoka nazo. Mimi sina shida. Yaani wewe hapo umekuja kwangu kuonana na mimi si ni hela tajiri. Mimi sio kwamba ukionana na mimi ni hela, ila mimi dalali wa kimataifa. Ukionana na mimi lazima nikuokoteshe kidogo, uondoke ukiwa unafurahi. Mwandishi kama mwandishi inabidi ufurahi, au sio Roje?
Sasa kwani ile taulo ulilivaa kwa sababu gani? Mbona wengine wamevaa suruali sasa? Watu wanasema kwa nini avae taulo?
Sasa mzee, hiyo taulo tuizungumzie siku nyingine. Mbona leo umeikazia sana?
Wenye D mbili tushaelewa.
Hamna, hiyo tutaliongelea siku nyingine. Hamna shida. Niulize swali lingine bana.
Kwa maana hiyo haihusiani ile taulo na mambo ya Kiswahili, sio?
Hapana, hapana, mimi sio mshirikina bwana. Mimi sio mshirikina. Unajua mtu akiwa anakuambia, nikwambie kitu bro. Mtu yote anayekuambia kwamba mimi napata hela kwa ushirikina, napata hela labda niko Freemason, sijui ni nini,
Watu wakasema oh, yule atakuwa Freemason na nini.
waongo tu, hamnaga Freemason bro. Hela inatafutwa kwa akili tu, au sio bwana? Hamna ufreemason, vijana wafanye kazi. Yaani piga kazi, hamna ufreemason, piga kazi. I say hela haiji kirahisi. Umeona unafanya kazi hapa? Hiyo ndio hela bro. Usipofanya kazi upati hela. Mambo ya kusema sijui niko Freemason hapo, wewe unataka nikudanganye? Mimi nikikwambia hapa niko Freemason, vijana waje hapa niunge group waanze kutoa laki laki, watakuja watu wengi sana. Umeelewa vizuri? Lakini siwezi kufanya hivyo kwa sababu najua kwamba kila kijana anastahili afanye kazi. Mimi nafanya kazi ndio maana na vitu vyote hivi. Sio Freemason, sio mchawi, sijihusishi na mambo yote. Comment zao ndio maana naonaga sijibu, sijai kujibu. Kwa sababu na hata nikiwajibu hawatanielewa.
Na watu wakaenda mbali wanasema oh, dalali wa kimataifa backup pale kwa sababu alivaa lile taulo, watu wakahusisha tena na hichi kifimbo chako hichi ambacho pia mara nyingi unatembea nacho. Sema kile kifimbo kile kina ndo kinyoka chenyewe kile. Wakasema wewe huyu jamaa analaga na nyoka huyu.
Ni kweli hizo hata mimi nimeona ndugu yangu. Unajua hiyo ilifanya mpaka mamangu mzazi anipigie simu akijua kwamba nimeshakengeuka Dar es Salaam.
Wacha.
Alinipigia simu, akaniambia vipi bwana? Nasikia kuna watu walimtumia zile message. Unajua Carrymastory aliposti pale, waka screenshot, wakamtumia mamangu kwenye WhatsApp. Mamangu aliogopa akajua anataka kumuua rafiki yangu. Nikamwambia bibi mkubwa usijali bwana, mimi sina nyoka sina nini. Mimi na fimbo tu, hii fimbo ni utambulisho wangu. Unajua bana, kila mtu anakuja na utambulisho wake mzee. Kama vile unavyosema Konde Boy, eh? Konde Boy ana village sijui ni nini, kuna Wasafi sijui kuna nini. Kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo mimi hii ni kama utambulisho wangu, au sio bwana? Ndio maana kwa kazi yangu huji kukuta dalali wote ameshika fimbo.
Utambulisho wa nini sasa? Wanasema oh, kale kafimbo ka dalali wa kimataifa usiku kanabadilika.
Wewe achana na bibi. Achana na bibi. Wewe bana eh.
Niliogopa nilivyoona zile comment.
Wewe mwanangu, labda au niwashe gari maana nahisi mpaka joto maswali yako. Maswali yanatoa mpaka joto.
Haiwezekani kale kafimbo bana, ukikaona mchana nako dalali wa kimataifa, usiku kanakuwa kanyoka ndo analala nako.
Lakini bro, kikubwa si upate hela.
Kwa maana hiyo kumbe hivi vitu vipo.
Hapana, hamna. Nasema ni wanaohisi hivyo wanaweza wakafanya nao, lakini mimi si hamna hivi vitu vya vipo. Na mimi fimbo ni ya kawaida tu. Wala sio free. Wasiogope. Wasije wakafanya malaika kanikataa bwana, hebu acha mambo yako. Mimi bwana, mimi sifanya hayo mambo. Roja, acha maswali yako bwana.
Nikawa namuogopa nikasema bana dalali wa kimataifa yule usitoka kukutana naye tena mambo yakabadilika.
Hapana, hapana. Yaani hamna hicho kitu bro. Mimi niko fresh tu. Hii fimbo unayoiona ni yani au kwa sababu nimeiunga unga. Unajua hapa nimeiungaga hapa.
Unajua kina rangi nyingi nyingi, mtu anapaka anaogopa.
Kinda rangi.
Unaweza ukashangaa mara
Hamna, haiwezi. Haiwezi. Unaweza hata ukaigusa tu. Haina shida.
Hapana, hapana.
Ah, unataka kuigusa?
Hapana.
Gusa tu bwana.
Hapana. Hapana, haya mambo bwana. Si tuachie nyinyi matajiri bwana.
Usiogope bwana. Ah, hii hamna shida. Hii bwana ni kitu poa tu ndugu yangu. Ni kitu poa tu, yes.
Okay. Sawa. Naona bwana, vijana wengi bwana mitandaoni sasa hivi wanatuonyeshea magari.
Ndio.
Na wewe tunajua dalali wa kimataifa, pamoja na kwamba unafanya biashara ya viwanja na una gari kali. Watu wanasema bwana mjini bwana sasa hivi ili uonekane upo mjini lazima uwe na ndinga kali na sio kiwanja. Unamjibu nini wewe mtu kijana ambaye anawaza sasa hivi kuwa na gari kali na same time pia hana hata kiwanja?
Okay. Hapo tajiri naweza nikasema kwamba inategemeana na kazi unayoifanya. Kumiliki gari kali inategemeana na shughuli unayoifanya. Kuna muda naweza nikakwambia kwamba gari ni muhimu kuliko kiwanja, na kuna muda naweza nikakwambia kiwanja ni muhimu kuliko gari. Inategemeana na kazi unayoifanya. Mfano mtu kama mimi, sawa? Mtu kama mimi, imagine sasa hivi mimi nina nyumba, mimi nimejenga nyumba toka 2017 bro. Nimeanza kujenga nyumba, niko da 2018 na 19 sijawahi kuonekana. Na 19 na 20 mimi najenga nyumba. Na nyumba Goba, na nyumba Madale, na nyumba huku Mbezi Mwisho, na nyumba sio, sijawahi kuonekana kwenye mtandao. Na nyumba ninazo na ni nzuri. Lakini jiulize, kwanza tu kumiliki magari makali, kila mtu ananijua. Haya, utajijibu mwenyewe. Nini chenye thamani hapa? I say, kama unajijua biashara yako inahitaji muonekano wako zaidi ndio ukuvalwe kupata pesa. Miliki kwanza gari, achana na nyumba.
Kwa hiyo kumbe unaungana na vijana wenzako.
Achana na nyumba, miliki kwanza gari bro. Miliki gari mashine, achana na nyumba. Gari itakuletea nyumba. Yaani kama uamini, piga mahesabu. Ni vijana wangapi wenye magari hawana nyumba na wana hela? Umeelewa? Sasa wewe, mimi nina gari. Nyumba niliyopanga mimi labda naweza nikapanga hata kupanga tu. Sawa? Nalipa labda milioni 2. Eh? Na hela inaingia. Na naweza nikatafuta hela. Yaani hii gari unaiona hii. Hii mimi nanunua nyumba Mbezi Beach. Umeelewa sijui? Na hii natembelea, hii ni nyumba Mbezi Beach. Sio Goba. Mbezi nanunua nyumba.
Bichi.
Nakaa. Sasa wewe kwa nini nimenunua gari? Kwa sababu gari inanipa nguvu kwanza ya kuonana na mtu yeyote. Yaani hata akija kiongozi hapa ana msafara wake, mimi naonana naye nikiwa na hii gari yangu najisikia nguvu zaidi, hata nguvu ya kuongea naye nakuwa nayo. Sasa bro, mimi nilikuwa namiliki vigari vidogodogo vingi na ninavyo mpaka sasa hivi. Lakini unakuta unaenda kwa mteja una KST. Sio unaelewa? Unaenda kumuonyesha mteja nyumba ya bilioni 2. Sio unanisoma? Kwanza anaanza kufaru huyu mjinga nyumba ya bilioni 2 ana IST. Inakuwaje hii kitu?
Mtu anaogopa.
Sijui umeelewa? Anaogopa. Lakini bro, ukienda na hii chuma, hata wewe sasa hivi mwandishi unakuja kunihoji mimi umekuja na hii chuma. Umeelewa? Ukitoka hapa lazima nikuachie milioni.
Hatari.
Lazima nikuachie.
Kwa hiyo hapo unakota milioni leo.
Lazima uokote. Au hakika. Lakini gari ujijao gari kali. Yaani siku nyingine mimi ninakupa hela leo. Leo mimi nakupa hela. Ila siku nyingine nitakuja kwangu na gari mashine hata ukodi. Yaani kodi hata kukodi, mradi uonekane una. Sijui unanielewa vizuri? Upate hela nyingi.
Lakini dalali, vijana hawataki kufanya kazi. Na Diamond juzi alipost kwenye Instagram yake, lakini pia na wewe niliona ulipost kwenye page yako ukasema vijana fanyeni kazi, lakini vijana wanataka kitonga, wanataka kuteleza.
Na ndo maana bro, na ndo maana ukija kwenye swala la kusema vijana wafanye kazi au wasifanye kazi, si ndio? Na ndo maana unaona watu wengi sasa hivi, sawa sawa, hawafanyi kazi, alafu licha ya kuto wafanyi kazi, wapo kwenye mitandao kutwa kutukana viongozi wa nchi.
Umeelewa? Kwa nini wanatukana viongozi wa nchi? Kwa sababu ni mvivu wa kufanya kazi, sawa? Anategemea pesa inaweza kupatikana kirahisi. Umeona unavyohangaika sasa hivi, unatafuta pesa. Sasa kuna mtu anataka apate pesa kirahisi, sawa sawa? Licha ya kupata pesa kirahisi, anataka atukane viongozi. Umeelewa vizuri? Hiyo kitu haifai. Haipo hivyo, hamna maisha yanaenda hivyo.
Kwa maana hiyo vijana waache kutukana mtandaoni, wafanye kazi.
Wafanye kazi, waache matusi mitandaoni, wafanye kazi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.